Ni siku muhimu sana katika tasnia ya urembo nchini, kwani tunazindua rasmi mashindano ya kuwatafuta walimbwende wa vyuo vikuu vyote vya Tanzania. Shindano au tamasha hili limejikita katika kuibua na kuendeleza vipaji. Pili ni kuwapa jukwaa wasichana waliokuwa vyuo vikuu na taasisi zote za elimu ya juu ili waweze kuonyesha talanta zao mbalimbali na nafasi yao katika maendeleo ya jamii. Shindano hili sio geni kwa Tanzania, limekuwa likifanyika toka miaka ya 2000 huko chini ya uongozi wa Miss Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa ambao ni BASATA. Na kwa mara ya mwisho shindano hili lilifanyika mwaka 2017. Baada ya hapo kumekuwa na uteuzi wa warembo ili kuwakilisha kanda ya vyuo vikuu katika mashindano makubwa ya Miss Tanzania. Kwa mwaka huu Mwasu Traders kwa kushirikiana na AK Brand tumerudisha rasmi mashindano haya pendwa kwa wadogo zetu wa kike waliokuwa vyuo vikuu na wenye nia ya kupata nafasi ya kushiriki Miss Tanzania ambayo lipo chini ya kampuni ya The Look Company ambayo inaongozwa na Basila Manukuzi ambaye ni Miss Tanzania mwaka 1998. Sisi kama waandaaji tumedhamiria kuyarudisha mashindano haya kwa kishindo na kutakuwa na matukio mbalimbali katika mchakato mzima kumtafuta malkia wa vyuo vikuu nchini. Utofauti wa kwanza tuliokuja nao ni kuwapa nafasi ya wasichana mathalani wapo kwenye vyuo taasisi zinazotambulika nchini, na tunawapa nafasi ya kushiriki mashindano haya tofauti na tulivyokuwa mwanzo, ambapo ili kushiriki ni lazima ulikuwa upitie nafasi ya kupelekea warembo katika hizi wanaita nini kanda ambao wanaita vitongoji. Katika mchakato wa kuwapata warembo tumeshaanza kutoa fomu ambazo zinapatikana katika website ya Miss Tanzania. Pia tukitoka hapa pia tutaonyesha ni wapi vituo ambavyo vitakuwa vinatoa hizi fomu, maana kuna wengine wanapata challenge mbalimbali kwenye kudownload kwenye mtandao. Mwisho wa kupokea maombi ya kushiriki ni tarehe 24 mwezi wa 6. Tunatoa wito kwa warembo wote wenye nia na vigezo na kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupata nafasi hii adimu nchini. Baada ya mchakato huu tutakuwa na usaili mnamo tarehe 26 mwezi wa 6. Usaili huu utafanyika hapa jijini Dar es Salaam, na kwa ambao waliokuwa ambaye tutatangaza utaratibu za kuwafanyia usaili ili waweze kupata nafasi hii adimu ya kushiriki mashindano ya vyuo vikuu. Kambi ya Miss Higher Learning inatarajia kuanza mwanzoni mwa mwezi Agosti na kilele cha mashindano haya ni mwishoni mwa mwezi wa 8. Tutawatangazia sehemu husika ambayo itafanyika shindano hili. Nyote mnaomba kuwa karibu katika kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook ili kuweza kupata habari ya matukio kamili, ambao page yetu inaitwa Miss Higher Learning 2021.
Kwa majina naitwa Victoria Kalutu Msangi, kwa mara nyingine natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikiwa kama mwanafunzi ambaye ninawakilisha wanafunzi wenzangu, warembo wenzangu ambao tumethubutu kushiriki katika shindano hili la Miss Tanzania mwaka 2021 kupitia Miss Higher Learning 2021. Kwanza tumefurahi kualikwa kwenye launch hii, maana sidhani pia kama ni wote wameweza kualikwa, lakini hata kama ni wote basi tulioweza kufika hapa tumefurahi kiukweli. Yaani kitendo tu cha kufika hapa tumefurahi sana sana, ni hatua kubwa kwa sababu wapo ambao wametamani lakini wameogopa hata kujaza fomu. Kwa hiyo tunashukuru sana hata kwa kupokelewa vizuri, kwa kukubaliwa, maana hata kufika hapa ina maana tumequalify kufikia hatua hii. Tunashukuru sana katika hilo na tunaahidi kuonyesha ushirikiano mzuri kwa vitu vyovyote ambavyo tutaambiwa kufata katika shindano hili tuweze kufikia kwenye kilele cha shindano hili, basi tunaahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kitendo cha mtu kuvikwa hii taji ya Miss Higher Learning ina maana kubwa sana. Naomba tu watu walitambue hilo. Yaani ile notion ya kwamba wanafunzi wa chuo ni wauni, wanafunzi wa chuo hawawezi, wanafunzi wa chuo, yani hiyo notion tunajaribu kuitoa kwa njia nyingi ya kuonyesha kipaji, ya kuonyesha kwamba mtu unaweza ukaleta changes kwenye jamii yako, kwa sababu hili taji mtu atakayevikwa haimaanishi kwamba eti ni mrembo tu, inamaanisha kuna kitu ambacho yuko tayari kukifanya kwa ajili ya jamii yake, kwa ajili ya kuibadilisha jamii kutoka sehemu moja iliyokuwa ambayo ni ya chini kwenda sehemu nyingine ya juu, kutoka kwenye mawazo, fikra fulani za watu walizokuwa nazo ambazo sio nzuri kwenda kwenye positive attitudes nyingine ambazo watu watakuwa nazo.